Ulimwengu ukijitayarisha kuadhimisha siku ya ugonjwa wa autism, familia nyingi katika kaunti ya Kisii zinazozongwa na masaibu ya ugonjwa huo, huku unyanyapaa ukiwa changamoto mkubwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari Crispin Otieno, kundi moja sasa limepanga kushughulikia suala hilo la uendeshaji wa baiskeli kutoka Nairobi hadi Kisii ili kuchangisha fedha za kuwasaidia watoto walioathirika.
Ni katika shule hii inayojulikana kama Dazzling Center, zaidi ya watoto 8 walio na ugonjwa wa kupooza ubongo wanaitarajia kukata kiu ya elimu hapa.
We give them individual education program. That is where we follow up the objectives, long-term goals, and then we set for them a file where we'll be checking for them how they progress.
James Anyona ni mkurugenzi katika taasisi hii akitoa taswira kamili hapa.
We live in a society which attributes any disability to witchcraft or a curse. So we parents who have these kids, we go through a lot of stigmatization.
Baadhi ya wazazi wanasimulia jinsi majirani wanavyobagua watoto wao.
Ni vizuri mfunze watoto wenu, as in waache kutoroka watoto wetu. Hawezi wachapa, hakuna kitu wenye wanaweza wafanyia 'cause they want kuinteract na.
Lakini wengi wanajiuliza ugonjwa huu huanza namna gani? Familia ya Julius Obare ikiwa na watoto wawili walioathirika.
They seemed normal. They could interact with the children of their caliber. And then after 2 years, we began noticing some slowness.
Kwa sasa ulimwengu ukijitayarisha kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kupooza ubongo, shirika hili la Dazzling inapania kuzindua mradi wa kuchangisha fedha.
April is a World Autism Month, and in that regard, we will be doing a 1,000 kilometer bike ride all the way from Nairobi to Kisii. The objective will be to raise funds to equip this center. You have seen it does not have all the required materials.
Bila shaka hii ikiwa ndiyo hali halisi wanayoipitia wazazi wenye watoto hawa, huku suala la unyanyapaa pamoja na changamoto za kifedha zikizidi kuwazonga kila kukicha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.